Yes, bwana, karibu sana Like Media pamoja na Bentv, timu fulani vya ushindi, combination moja kali sana. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukupa zile vitu updates mbalimbali. Jana kumechezwa na mchezo kombe la Muungano ambapo Dar es Salaam Africa wameweza kuibuka na ushindi mzito na mnono bao 2-1. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuletea tathmini nzima na pengine huenda tukaona Dar es Salaam Derby. Bwana vipi?
Bwana poa, mambo yanaendaje?
Zuka kabisa.
Kikweli mimi namshukuru Mungu, uhai, uzima na afya. Bwana, kuamka asubuhi mwanangu si mchezo. Kuna watu ambao hawajatoboa, walala jana wazima, leo asubuhi sasa naumwa.
Ni
Kwa namshukuru Mungu
heshima nyingine wanakwambia.
kabisa kabisa, tumrudishie Mungu tukufu.
Bwana, tuzungumzie mchezo sasa wa jana baada ya dakika 90 na matukio mbalimbali. Yanga hii mpaka wenyewe wamekiri kabisa, hadi Faisal amekiri kwamba Yanga hii ni moja ya Yanga timu nzuri na wachezaji wazuri. Tuzungumzie mchezo, namna ambavyo Yanga alipata magoli mapema kipindi cha kwanza, Ibenge alifeli wapi? Kwa sababu hii mechi ya tatu nafikiri kama sio ya nne ameingia kwenye mtego sasa baada ya mechi zote kuonyesha ukubwa wao.
Yeah, of course hii kama kwake ni kama mechi ya tatu kwa sababu Ibenge ametoka sare mbili na Yanga. Tutakuwa unakumbuka kutoka kwenye mechi ya Mapinduzi na mechi nyingine nyuma. Hii kama angetoka sare ingekuwa hii ni ya tatu, lakini Yanga ameibuka na ushindi. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Kabla ya game kulikuwa na mambo mengi ambayo ilikuwa nafikirika huenda yakaza katokea. Kwanza kumbuka Yanga anaenda kwenye dabi ya Kariakoo. Kulikuwa na hisia kwamba huenda kocha Pedro Gonçalves asingewatumia wachezaji wote. Inawezekana wengine angehifadhi silaha kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo mwingine, isi akapata majeraha na vitu kama hivyo. Lakini Yanga wakaingia miguu yote na Azam, na mimi nilizungumza kupitia Mjini FM nikasema kwamba Yanga wao katika wakati mgumu, kwa sababu kama watasema wawatumie baadhi ya wachezaji wengine wahifadhi kwa ajili ya dabi, kwa sababu kule kuna hitaji kubwa sana, inawezekana wakafungwa, kwa sababu Azam pia ni timu kubwa. Lakini kilichotokea Yanga akaingia na full mkoko. Ni namna tu jinsi ambavyo Azam approach ya game mwanzoni walikuwa wamezubaa kidogo, wakajikuta wamefungwa dakika ya 5, na aliyesababisha goli alikuwa ni Faisal Salum ambaye alipasiwa pasi lakini akashindwa kuifuata kwa haraka. Damaro akairudisha pasi kwenye wao, ndio walikuwa wanaanzisha mashambulizi Azam kuelekea upande wa Yanga. Damaro akaiputa akairudisha mbele, yani ndio ikakutana na Okelo, Okelo akampa Dube, Dube mashine. Kwa hiyo ikawa ni goli la mwanzo. Unajua goli la mwanzo mara nyingi lazima likuchanganye. Kama ushawahi kucheza mpira, ukishafungwa dakika ya 15 kipindi cha kwanza, yani akili yako ya dakika 45 zingine zinazofuata, manake ya dakika 45 kutoka 15 mpaka 30, 30 mpaka 45 za kipindi cha pili tena hizo tatu zingine hizo zinakuwa ni mzigo mkubwa sana. Otherwise ukisawazisha mwanze moja mwanze kujipanga upya. Hakika umefunga mapema sana, hapa inakuwa tumekosea wapi? Mwanzoni tu tumefungwa na tukafungwa tena, kwa mawazo yanakuwa mengi sana. Na mimi nikahisi pengine Azam naweza wakakutana na kichapo cha goli nyingi. Na kweli inawezekana Azam angefungwa goli nyingi, lakini kidogo kuna sehemu walikuwa na nidhamu na alijitahidi sana kuzuia uhatari mkubwa ambao ungeweza kutokea. Mimi kwenye mchezo wa jana ungeniambia nani ambaye alicheza vizuri, kwangu mimi ni sehemu ya kiungo cha Yanga.
Yeah.
Na sehemu ya kiungo cha Yanga aliyecheza vizuri zaidi alikuwa ni Damaro. Damaro ndo kasababisha goli la kwanza. Yeye ndo kaenda kuzuia ule mpira, alafu ndo akasogeza mbele sasa kwenye kufunga. Lakini pia alikata sana moto pale katikati. Kata moto sana pale katikati.
Watu walimuelewa.
Sana. Na Duke Abuya naye akafanya kazi yake pale katikati. Yaani katikati mpira ni Azam pale katikati kwa vurugwa sana. Faisal akipokea mpira na ikuta kashazibwa na vitu kama hivyo. Na ukiangalia Yanga mpaka kipindi cha pili kipindi cha kwanza kinamalizika, walikuwa wamepiga mashuti manne, ndo mawili yameingia kwenye nyavu. Azam wamepiga manne yote nje ya lango. Umeelewa? Kwa hiyo utaanza kuona kwamba namna jinsi ambavyo nafasi zilizotumika za Yanga zilikuwa yani za uhakika, on target mbili manake ambazo zilipigwa za Yanga ndio hizo zikaingia kwenye nyavu. Azam hakuwa na on target yoyote. Kwa ilikuwa wakati mgumu, lakini mechi ilikuwa katika na vipindi viwili. Kipindi cha kwanza unaweza kusema kilikuwa kipindi cha Yanga. Yanga walidominate mchezo na walitumia nafasi za kupata magoli. Azam kipindi cha pili walitumia nguvu nyingi sana kwa kwenye eneo la Yanga. Lakini Yanga walijitahidi sana kuzuia yale madhara yasiingie moja kwa moja kwa nini? Kwenye goli lao.
Kuna wakati mwingine tumemwona kwa maana tumemwona goalkeeper Djigui Diarra alifanya kazi nzuri sana. Tuona upande wa mabeki walifanya kazi nzuri sana, ushambuliaji, kuna mabadiliko kadha wa kadha ambao waliyafanya yalileta maana kubwa sana. Kuna wakati Damaro licha ya kwamba alicheza vizuri sana Damaro jana, lakini baadaye akaonekana amechoka, nguvu alizotumia kipindi cha kwanza zilikuwa zimeisha, na ndio maana akaletwa nani? Akaletwa Andabwile. Aziz Andabwile akakaa pale, tukaona akajitahidi sana naye kwa kipindi ambacho alipewa. Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini kwa upande wa Azam pia nao walifanya kazi kubwa sana. Himid Mao kama ulimuona, Himid Mao Mkami alifanya kazi kubwa sana. Ingaje kuna kosa moja lilifanya, alikadiria vibaya, akachukua mpira akakadiria, alikuwa anampasia mchezaji alikuwa ni Abala bila shaka. Ule mpira mchezaji wa Yanga akaufuata kwa haraka. Ile ilikuwa dhahama nyingine, lakini akajitahidi mwenyewe pia akaenda kuizuia. Lakini ilikuwa ni vita moja ambayo unaweza ukaizungumzia. Ukiangalia hata James Akaminko alicheza vizuri, lakini kuna makosa fulani hivi mpaka mwalimu akaamua kumtoa, alikuwa amejaa upepo. Yani ile game, yani tafsiri ya dabi ndio ile dabi. Yani dabi, yani hata kama ni washikaji mkutana uwanjani, ushikaji unaishia pale kwanza.
Nimeona mpaka Max Nzengeli akawa amepanic.
Mpaka Max Nzengeli naye akaingia kwenye wakati hatujai kumuona Nzengeli anafikia, yani puto lilijaa kwa kweli. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri, tuwapongeze Yanga, wamecheza vizuri, wametumia nafasi, lakini Azam sio kwamba amecheza vibaya kiasi hicho, nao walifanya vizuri, isipokuwa maamuzi ya mchezo. Na mimi nilizungumza mapema, Azam akisimama ina Yanga wanajua ubora wa Yanga jinsi ulivyo, umeelewa? Na Azam angepata bahati tu kama Yanga ingechanganya na nani na ile dabi kwamba hebu bwana tusiwe tukapata majeraha labda changamoto kwenye dabi ya Kariakoo na Simba inayofuata, lakini Yanga akasema hawa watu ambao tunawafikiria kule nao wako humu humu, kwa tuweke mkoko, inawezekana tukatengeneza combination nzuri ambayo tukajua tuenda kuwapasua vipi kwenye dabi ya Kariakoo kwenye ligi, tuweke humu. Lakini kama dhana ile ya kusema tuulinde wachezaji wetu ambao tunaenda kucheza dabi, kwa sababu umuhimu wa dabi ni mkubwa kuliko hata muungano. Lakini Yanga wakafumba macho na masikio wakasema hii dabi tunaitaka ya Dar es Salaam kwanza, tupambane. Wakaweka full squad. La kiujumla mchezo ulikuwa mzuri na unaleta picha sasa kwamba dabi ya Kariakoo inaenda kucheza Zanzibar kwenye muungano, kwa sababu naamini Simba watapita tu dhidi ya Mlandege, watatumia nguvu wapite, labda waamue wenyewe kujivunja. Lakini
Nafikiri pia Simba nao wanataka heshima kwa sababu ukiangalia namna ambavyo timu hizi mbili ni kama vile walikuwa wanaogopa. Simba ya mara ya mwisho kukutana na Yanga ilionyesha uhai, na nafikiri mashabiki wengi au kiu wengi sana wa soka tunatamani kuiona pia dabi nyingine ya muungano.
Ile mechi ambayo Yanga walicheza na Simba pale New Amaan Complex, mimi binafsi naona kama Simba walishinda, isipokuwa tu matokeo hayapo. Yani kwa sababu goli liliingia.
Sababu walikiri, walikuja wakakiri wenyewe kwa ilikuwa ni goli.
Goli liliingia, ila mamlaka wenyewe wakakiri kwamba lilikuwa ni goli, walionewa. Lakini mimi nasema ile mechi Simba walishinda. Kwa hata Simba wenyewe wanaenda wakienda kukutana na Yanga kwenye fainali, wanajua kabisa tuna bahati na uwanja kutumbukiza mpira, tutatumia nafasi hiyo. Kwa hiyo naamini Simba watashinda mbele ya Mlandege, pengine kitokee chochote.
Sawa, hapo hapo Simba atashinda mbele ya ile. Kuna mawili tu kabla tujamaliza. La kwanza, unaonaje kiwango cha Okello? Okello ambao wachambuzi wengi sana ni kama vile walimbeza sana. Lakini pia la pili ambalo la kumaliza nalo kuhusu dabi kuweza kuchezwa Isamuhyo. Watu nimeona wanalalamika kwamba huenda sasa mvuto wa dabi taratibu unaanza kupotea mara baada tu watu wengi tulikuwa tunaona kwamba dabi uwanja Taifa inaleta thamani, lakini sasa hivi dabi viwanja vyovyote vinaenda kuchezeka. Pengine hili sasa upande wako unalionaje? Tuanze kwanza la hili la Okello.
Okello of course kiwango chake saizi kakiboresha, lakini mara ya kwanza alikuwa mchezaji wa kawaida. Yaani amecheza akiwa mchezaji wa kawaida muda mrefu sana, kiasi cha kwamba mimi nishe kuraise hoja kwamba tumekuwa tukiwapa nafasi sana wageni, hata wakiwa na makosa wanacheza mpaka wa click, lakini wazawa kuwapa nafasi mpaka wa click hawapati hizo nafasi. Nishawahi kumfananisha Okello na Shehana Hamisi kwamba Shehana Hamisi sio mchezaji mbaya, isipokuwa hajawahi kupewa mechi, labda anza mechi, anza mechi, cheza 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 mpaka ukae sawa sawa. Unaonjeshwa kidogo unatolewa, unaonjeshwa kidogo unatolewa, au umetokea benchi. Hizo haziwezi kumfanya mtu akajiamini kwamba mchezaji mzuri. Okello ka approve na sasa hivi inaonekana amekuwa na utulivu mkubwa na anaisaidia Yanga. Umeona sasa hizi kila mechi Unamuona na assist, unamuona anafunga, unamuona na assist na unaonekana kwenye matukio muhimu. Kwa hiyo mimi binafsi sina doubt naye, ni mchezaji mzuri. Lakini the way ambavyo tunawasaidia wachezaji wa kigeni mpaka wanafikia kwenye level ya juu, kama tumegundua tuna wachezaji wa kizawa wenye ubora, tuwasaidie nao wafikie pale ili wakonvert akili zao na wafikie ubora wao.
Kabla hatujaenda swala la pili, unaona kuna haja sasa ya Yanga kuweza kuongeza katika sajili dirisha kubwa sehemu gani na sehemu gani kwenye usajili? Au wanatosha?
Kwa upande wa Yanga, unajua Yanga yani imekamilika kila sehemu. Yanga
Lakini Yanga hii ndio ilishindwa hata kutoboa ujue kimataifa.
Of course walishindwa.
Na watu waliibeza pia kutokana na usajili.
Yanga kushindwa kimataifa ilitokana na kocha Pedro Gonçalves mwenyewe, kiburi na kulazimisha vitu ambavyo havilazimishiki. Mechi ambayo iliwatoa Yanga kimataifa ilikuwa ni mechi dhidi ya Ahali ambao achana Zanzibar, ile ya mwanzo kabisa, ile ambayo itakiwa anze Dube, yeye akamweka nani? Akamweka Depo. Pale ndo alipoboronga, yani kulazimisha kitu ambacho hakilazimishiki. Dube unamweka nje, akamweka nje nani, Pacome, Mudathir akaingia baadaye, si umeelewa? Pale ndo alikuwa ameharibu rhythm kabisa ya kule. Angepata tasare, angekuja kwenye michezo mingine ingemsogeza. Kwa ile ilikuwa mwalimu. So ukizungumzia Yanga kuongezea kwa mchezaji, mabadiliko ni lazima atatokea, lakini atakiwa aje mchezaji ambaye ameprove kwenye ubora wa juu kabisa. Yanga unajua imekamilika, lakini viwango vya wachezaji vikawa vina flop taratibu. Unajua mchezaji ambaye yuko peak, kuna viashiria ambavyo unataka viona vina drop taratibu. Ndio maana kuna vipimo vya uwezo wa mchezaji kuhimili kwenye mchezo. Inawezekana labda uwezo wa kukimbia umeshashuka sana, unaona huyu baada ya miezi kadhaa atakuwa ameshuka zaidi, chumchukue yule ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo nadhani kulijumu kikosi kwa Yanga no doubt lazima ifanyike hivyo, lakini lazima ifanyike kwa umakini. Unaweza ukaleta mtu mwingine, yule aliondoka ni bora kuliko ambaye amekuja.
Sasa tuende swali la pili la kuhusiana pia na dabi kuweza kuhamishwa.
Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao sijafurahishwa dabi kwenda kucheza Jenerali Meja Isamuhyo pale Mbweni, kwa sababu sio uwanja wenye hadhi ya dabi. Umeelewa? Kuna viwanja vingi ambavyo pengine vingetupa sura nzuri ya dabi, kwa sababu ule uwanja sio mbaya, ila uko kwenye matengenezo, sio sehemu majukwaa yote ambao watu wanaweza kukaa. Umeelewa? Na muda huu pengine ingekuwa imepangwa muda mrefu, ungesema wanajeshi ongeza kutengeneza hata kwa siku kadhaa tu, ingeisha jambo lingekaa sawa. Sasa unaenda kucheza dabi kwenye uwanja ambao hauna hadhi ya dabi. Sasa of course kuna viwanja vingi ambavyo naamini hata vingekuwa havina ukubwa hivyo, lakini vingalau vingetengeneza sura. Mfano Azam Complex pale ungetumika uwanja kwa kwenye dabi kama ni Tanzania bara. Kuna viwanja vingine kama Jamhuri Dodoma pengine vingetumika pia kwenye lengo pia la kibiashara, ingekuwa sawa. Of course wakazungumza kama ni uwanja mkuu, lakini kwa Meja Isamuhyo inafikirisha. Sidhani kama unatupa sura nzuri ya dabi, kwa sababu dabi inahitaji pia kuwepo na watu wengi. Watu 10,000 dabi, dabi gani au watu 10,000? Kwa hiyo mimi sijapenda, lakini ni kwa sababu ya mazingira ya uwanja wa Mkapa kutokuwa katika viwango sasa hivi vya kutumika kwa sababu ya matengenezo kwa ajili ya nini ya AFCON. Tunakubaliana hicho kitu kwa sababu mpira lazima uchezwe, lakini mimi binafsi sijaona kama dabi itakuwa ni dabi nzuri, kwa sababu dabi na vikorombezo vingi, watu wanafanya biashara. Sidhani kama mazingira ya kule yataruhusu watu wafanye biashara. Kuna watu kujiachia kule tayari jeshini, pia viwanja vidogo, kuna watu wengine hawataingia. Kwa vyote hivyo mimi sijafurahishwa navyo kwa ujumla.
Unatamani dabi la Muungano?
Dabi la Muungano na litamana na lisubiria kweli kweli, yani hilo na naliombea liwe dabi kweli, kwa sababu pia uwanja utakuwa ni mzuri. Alafu kuna watu itabidi wasafiri kwa lazima bila kupangilia kwenda kushuhudia hiyo dabi. Kwa hiyo naamini dabi itakuwa ni nzuri ya Muungano na naisubiria kwa hamu sana.